Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Kwa upendo wake na kwa neema yake tumeweza kuona tena siku ya leo. Hakika sifa na utukufu tunamrudishia Mungu ambaye ndiye mwanzilishi na mwasisi wa maisha yetu. Siku zote wanajifunza kusema leo yangu ni muujiza. Kwa hiyo ninaamini pia leo yako imekuwa muujiza kwa kuamshwa salama na Bwana na kwa kuiona tena siku ya leo. Mungu ametupa neema na leo tunaingia katika maombi na tutakwenda kuomba, na ombi letu kwa siku ya leo tutakwenda kumwambia Mungu, najua nilipofika ni muujiza, ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Mungu, najua nilipofika ni muujiza, ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 10 mstari ule wa 23. E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekea hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Ni kweli, njia zetu haziko katika uwezo wetu. Njia zetu ziko katika uwezo wa Mungu. Na hata kila tulipopiga hatua na tulipofika katika hatua fulani na kufika katika mahali fulani, ni Bwana aliyetufanya kufikia hapo tulikoweza kufikia. Tutaingia katika maombi. Ebu tuombe kwa pamoja. Mungu, asante kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya upendo wako, neema na upendeleo wako ambao Bwana umenifanya kuiona tena siku ya leo. Sifa na utukufu narudisha kwako. Asante kwa jinsi damu ya Yesu ilivyoninenea mema hata nikaweza kuiona tena siku ya leo. Asante malaika kwa jinsi ambavyo mlivyohusika katika ulinzi. Baba, ninakushukuru sana. Mungu, ninapoomba siku ya leo kwa habari ya kujua nilipofika ni muujiza na ninapoelekea pia ni muujiza mwingine, ninatambua kwamba safari ya maisha ni ya pekee sana, na kila mtu hupitia safari yake kwa majira yake ili kubaki kuwa ushuhuda kwake na kwa wengine pia. Wakati ambao mtu mmoja anaweza kuwa analia, kuna mwingine pia anapitia changamoto mbalimbali ya maisha. Lakini katika yote, cha kushangaza, wakati huo ambao wengine wanalia, wengine pia wanaendelea kufurahia maisha na kufanikiwa zaidi na kuona kuwa mafanikio yao ni jambo la kawaida sana, ambapo wengine wanaona kwamba mafanikio yao ni jambo ambalo sio la kawaida. Ili wayafikie kuna magumu, kuna mapito, kuna shida, kuna changamoto mbalimbali watakazoweza kuzipitia ili waweze kupata vile ambavyo wanavihitaji katika maisha yao. Lakini kuna wengine maisha kwao Mungu huwa ni mteremko tu. Hili ni fundisho kubwa la maisha, kuwa kila mtu ana safari yake pekee ya maisha ambayo Mungu uliomwandalia. Alivyo yule sivyo alivyo huyu, na alivyo huyu sivyo alivyo yule. Katika yote Mungu, mimi kama mwanadamu najifunza kufurahia hatua zako kila itwapo leo. Hata kama kuna changamoto ambazo ninaweza kutana nazo katika maisha, hata kama ni ngumu kiasi gani, ninachokutambua kwamba niliyoyapitia miaka iliyopita na niliyoyapitia pia mwaka huu, bado najua kwamba kuvuka kwangu na kuwa katika sehemu nyingine ni ushuhuda wa maisha yangu. Na hata kufikia kile ambacho ninatarajia kukifikia, Mungu, najua pia ni ushuhuda mwingine wa maisha yangu.
Ninachokitambua Mungu, haijalishi nimepitia nini, kwa wakati gani na kwa mazingira gani, ninachokiamini, e Mungu, mwaka huu nilipofika ni muujiza na ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Haijalishi nilishindwa mara ngapi mwaka huu, haijalishi nimeanguka mara ngapi mwaka huu, haijalishi nilifeli mara ngapi kushindwa kufikia yale malengo yangu niliyotarajia kuyafikia. Ninajua kuwa nilipofika ni muujiza na ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Haijalishi nilifeli mara ngapi na watu waliona kwamba ninafeli, najua nilipofika ni muujiza na ninapoelekea ni muujiza mwingine. Haijalishi niliona udhaifu kiasi gani ndani ya mwaka huu, na ule udhaifu ukanitazamisha kwamba kesho yangu haipo tena na wala sitainuka kufanya kile nilichokuwa natarajia kukifanya. Baba, najua nilipofika ni muujiza na ninapoelekea ni muujiza mwingine. Haijalishi niliona nini cha kunikatisha tamaa, haijalishi nilisikia nini cha kunikatisha tamaa, haijalishi nilisema nini cha kunikatisha tamaa, bado naendelea kusema na kukiri kwamba najua nilipofika ni muujiza, lakini pia ninakoelekea ni muujiza mwingine. Haijalishi nilipitia magumu na mazito kiasi gani, haijalishi nilihisi kulemewa, nachojua nilipofika ni muujiza na ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Haijalishi nilikwama kwa viwango gani na nilikwama mara ngapi kwenye njia za mafanikio, najua nilipofika ni muujiza na ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Haijalishi nilizuiliwa na adui mara ngapi kufikia baraka za hatima yangu, haijalishi kwamba adui alinionyesha kwamba hautazifikia hizo baraka za maisha yako au za hatima yako. Nachojua nilipofika ni muujiza, ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Haijalishi kuna nyakati nilipitia kulia, haijalishi kuna nyakati nilipitia kuhuzunika, haijalishi kuna nyakati nilipitia pia za kicheko katika maisha yangu. Najua nilipofika ni muujiza, ninapoelekea pia ni muujiza mwingine. Ni kweli yamkini nilichekwa na yamkini pia nilidharaulika, yamkini pia sikuonekana wa thamani, na yamkini pia hata vitu nilivyovifanya vikaonekana vya thamani machoni pa watu. Mimi yamkini niliviona vya thamani na nilijitahidi sana kuviheshimu na kuvithamini ambavyo nilivifanya, lakini yamkini machoni pa wengi vilionekana ni duni sana. Baba, haijalishi, haijalishi. Ninachojua hata sasa nilipofika ni muujiza, na nilichoweza kufanya ni muujiza, na ninapoelekea kufanya vitu vingine ni muujiza mwingine. Ninakushukuru sana. Ni kweli yamkini napitia magumu na ninajiuliza maswali kwamba ni lini nitatoka, ni muda upi ambao umeruhusiwa kwangu kama mwanadamu kutoka na kuvuka na kubaki kuwa huru na kutokupitia mapito ambayo Mungu sitamani kuyapitia tena katika maisha yangu. Katika hali zote ninazozipitia, Baba, nakiri kukutazama wewe, kwani ninajua hakuna mtu aliyemkimbilia Mungu akaibika na akabaki kama alivyo. Ninachokiamini, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu na utanivusha ng'ambo salama, na huko iko furaha yangu, na siku moja nitafurahia, kwani ninapoelekea ni muujiza mwingine zaidi ya kule nilikotoka. Asante kwa sababu sitajidharau wala sitajikatia tamaa. Mimi ni mti, nikikatwa nitachipua tena. Mimi ni tawi, nikikatwa nitachipua tena. Maadamu sijang'olewa mizizi, niko ndani yako Kristo. Wokovu wangu ni wa thamani sana kuliko vyote ambavyo nilivipata vikapita. Ninachokiamini ni kitu kimoja: nilipo ni muujiza, ninapoelekea ni muujiza, nitakavyovipata ni muujiza, na ninakoelekea ni muujiza. Sitakata tamaa, sitafeli, sitegemei kufeli, na kila anayetarajia kufeli kwangu asitarajie kuniona ninafeli. Asante kwa kuruhusu yote niliyoyapitia, maana yamenitia nguvu, yameniimarisha na yamenipa hatua nyingine tena ya kujiona kwamba mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi, kwa sababu nilibaki kuwa mshindi katika changamoto na mapito yote niliyoyapitia. Ni kwa sababu tu ninatambua neno moja kwamba nilipata vyote kwa muujiza, na mengine pia yanayokuja yatakuja kwa muujiza. Pokea sala na upokee maombi yangu asubuhi ya leo, na upokee maombi ya kila mmoja ambaye amekata tamaa na kurudi nyuma na kufadhaika. Maombi haya niliyoyaomba leo, Mungu yamuinue kutoka hatua nyingine na yampeleke katika hatua nyingine, huku akitambua kwamba haijalishi ameanguka mara ngapi, haijalishi ameshindwa mara ngapi, haijalishi amefeli mara ngapi, haijalishi aliona udhaifu mara ngapi, haijalishi aliona kukata tamaa mara ngapi, na wala haijalishi alipitia magumu kiasi gani, haijalishi alikwama mara ngapi, na haijalishi adui alimpinga mara ngapi ili asifikie baraka zake, haijalishi alilia mara ngapi, na haijalishi amecheka mara ngapi, haijalishi alidharaulika, alidhihakiwa, aliachwa mara ngapi. Neno moja siku ya leo kwa huyo mtu ni kwamba hayo yatapita na anakoelekea ni muujiza, maana hajawahi kufika kwenye vyote anavyovitarajia bila muujiza. Kwa hiyo alipofika ni muujiza, anapoelekea pia ni muujiza mwingine. Natangaza siku ya leo mwaka 2024 tunapoelekea ni muujiza mwingine, na miujiza ile ile uliyotutendea mwaka 2023, na hata kama mengine hatujaiona, tunaamini kwamba tunapoelekea ni muujiza mwingine. Asante kwa kumwinua huyu, na asante kwa kumwinua yule, na asante kwa faraja hii ya maombi haya, nikiamini Mungu sawasawa na neno lako katika Yeremia 10:23, Bwana, njia za mwanadamu hazimo katika nafsi yake, bali hatua zake zi katika uwezo wako. Asante kwa sababu tunaamini hivyo na tunakiri hivyo kwa pamoja, tukiamini kwamba Mungu, tulipofika ni muujiza, tunapoelekea pia ni muujiza mwingine.
Na tutafika salama unakokusudia tukufikie. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, imekuwa kwetu hivyo kama tulivyoomba na kuamini siku ya leo. Ifanye siku yetu kuwa ya baraka na ifanye siku yetu kuwa ya ushindi. Na hakika tuone mkono wako ukituongoza siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na kutakia wiki na siku ya muujiza, na Mungu akupe neema kuelekea katika muujiza mwingine wa maisha yako. Amen. Shalom, shalom. Tunapomalizia basi tumalizie kwa ukiri huu: nguvu za Mungu ongoza hatua zangu. Amen. Shalom.